Msingi wa hoja yangu niliotoa nilisema hivi kwenye vikao kadhaa vilivyopita huko nyuma, sawa eh? Ambapo kuna vingine nilishiriki na vingine sikushiriki, lakini pia kuna event tulifanya kwenda sehemu nyingine, tunafikaje hapo? Lazima tupeane elimu, sawa eh? Ndio dhumuni la ile event ambayo tulifanya pale juu, na wakina mama, huyo mama akiwepo na wengine ambao siwaoni sasa hivi, wakawa wawezeshaji, sawa eh? Walikuwa wawezeshaji na mada zilitolewa. Moja ya mada ni hizi fursa za kiuchumi tunazoziona kwenye mazingira yetu ya kila siku, fursa za kiuchumi, sawa. Lakini tukajadili kwa kina kabisa mipango mkakati kwa ajili ya maendeleo endelevu. Nikisema maendeleo endelevu tunaelewana? Yaani kama ulikuwa unakanda ngano kama ulikuwa unakanda ngano ya chapati kilo 2 mara tatu asubuhi usingeweza. Sio, tunaelewana? Lakini unalea mtoto ambaye muda wote kashika kiuno hivi, muda wote anawaza yufreshi na bando. Ndugu yangu, miaka 10 ijayo huyo mtoto ni mtihani kwake, sio kwako wewe, kwa sababu inawezekana Mwenyezi Mungu ashakuchukua umepumzika. Kwake unayemwacha huku duniani ni shida, atakulaani. Kwa hiyo wazazi, tukomaeni kutengenezea watoto wetu mazingira mazuri. Kila siku mimi nasema mpende mwanao kwenye nafsi yako na kwenye moyo wako, na yeye ajue, lakini asijue kupitiliza kiasi kwamba mapenzi yanakuja kumfanya mtoto mpaka anakuwa mjinga, eti kwa sababu mamangu mimi ananipenda. Tunaelewana?
Ona, ndio maana kila wakati tukikutana tunaongelea kipengele cha malezi. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo naweza kusema kwamba vimezidi kuwa changamoto ni kwamba kadri tunavyoendelea kuelimishana kwa habari ya malezi, lakini bado ziko changamoto zinajitokeza, ngali pia kuna elimu zinatolewa kwa habari ya malezi. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunapaswa tuendelee kuviwekea maanani vile ambavyo tunaendelea kujifunza ili kusudi tuendelee kukiokoa hiki kizazi ambacho kinaendelea kuelekea kwenye kupotea. Na kwa sababu mara nyingi tunaongelea kipengele cha malezi, naweza nikasema kitu kimoja ambacho kuna changamoto ambazo tunakutana nazo. Maana ninao mfano kwamba japo siku nyingi, mara nyingi watu tunaongea, lakini mifano bado ipo, tunakutana na watoto ambao bado changamoto zipo. Kuna mfano mmoja ambao ninao ambao nilikutana nao mwenyewe, nafikiri ni wiki iliyopita, kwamba kuna mtoto majira ya saa 2:30 usiku, mtoto wa kike nilikutana naye maeneo ya Mtongani. Sawa? Anakoelekea hakujulikani, lakini hapana, niliona namna kwamba hapana, huyu mtoto sio wakati, maana yule mtoto alikuwa anajificha kwenye magari, boda zikipita anajificha.
Kwa hiyo missing leo huko.
Kwa hiyo ilibidi nimfuate.
Tayari mimi nishaweka kamati huku. Pia lolote ambao unashauri, unaona hili linafaa, hili la
Na hoja tu nitoa wazazi.
Ah, sawa.